Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imedhamiria kubadilisha mfumo wa elimu kwa kuifanya elimu ya amali kuwa elimu ya lazima ili kuwajengea uwezo wanafunzi kupata ajira pindi watakapomaliza mafunzo yao. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Mazizini, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Mussa, amesema kufanya hivyo kutazalisha wajuzi wengi watakaoweza kufanya kazi kwa weledi na kuweza kuajiriwa au kujiajiri wenyewe.
Ya mageuzi haya ambayo yamefanywa na serikali katika sekta ya elimu ni kuondoa changamoto ya wanafunzi ambao wanamaliza PhD, wanamaliza master, wanamaliza degree, wanamaliza elimu ya lazima, hawana ujuzi wowote. Ni matumaini ya serikali kwamba wanafunzi hata hawa ambao watakuwa form 2 wamepelekwa kwenye mafunzo ya amali, ushoni, upishi, mapambo, uvuvi, ufugaji, useremala, watakuwa na kitu chochote ambacho kitawawezesha kusurvive na maisha yao, na watakapokuwa na uwezo wa kuendelea wataendelea.
Waziri Leila amesema katika kuleta mageuzi makubwa ya elimu, serikali imedhamiria kuanzisha chuo cha ualimu kitakachoweza kuzalisha walimu wenye viwango watakaoendana na kasi ya mabadiliko yaliyokusudiwa.
Lengo la kuanzishwa chuo hichi ni kuwa na taasisi ambayo itakuwa inawachonga na kuwapika walimu kitaalamu na kimaadili, ili tuwe na walimu ambao wataendana sambamba na mageuzi haya sekta ya elimu. Kwa upande
Aidha, serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeamua kubadilisha sheria ya mwaka 1982 na kuja na sheria mpya sambamba na kuimarisha sera ya mwaka 2006.
kwanza yanakuja kufuta sheria ya elimu iliyopo ya mwaka 1982 na kutunga sheria mpya ambayo itatungwa ndani ya mwaka huu 2023, kwa sababu bajeti yake tuliipanga hivyo. Kwa hiyo sheria na sera zitafutwa na kutungwa mpya. Ingawaje mambo mingi yaliyoko kwenye sera yataendelea kubakia, lakini kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye sera. Kwa sababu mageuzi haya mengine ni ya kisera, mengine ni ya kisheria na mengine ni ya kikanuni tu pamoja na kimuongozo ambao wizara itakuwa inasimamia.
Wizara ya Elimu imelenga kujenga madarasa yasiyopungua 5,000 ili kukidhi haja ya wanafunzi kuingia mkondo mmoja na kuepuka wanafunzi kuingia mikondo miwili, hali iliyopo hivi sasa. Mtazamaji wa ZanTv TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTv TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.